Ni jukumu letu kukupatia zote habari kutoka hapa Kili FM TV. Chini ya video hii maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yabonyeze, then kengele ibonyeze pia. Asante sana.
Urais ni kazi ya namna gani? Ni jukumu la uongozi tu, uongozi wa taifa ambalo kuna mtu amekabidhiwa kuongoza taifa kwa niaba ya watu wote. Ni kazi kwanza, ni kazi yenye dhamana kubwa, ni kazi yenye heshima kubwa, lakini kazi ngumu. Ni kazi ngumu kwa maana kwamba unajua kuna kazi ambazo, kuna shughuli ambazo unachoweza ukasema kwamba kuna mtu mwingine unayeweza kumwachia. Hii haina mtu wa kumwachia. Wewe ndio wa mwisho. Adamu hapa kipata kazi anaweza akawa na matumaini kwamba kuna mtu mwingine wa kumwachia. Ile kazi ya rais huna mtu mwingine, kwamba yani wewe ndio wa mwisho, wewe ndio wa mwisho. Kwa hiyo sasa kila kitu kinakuja kwako, ni namna gani umejipanga sasa, kwa sababu kwanza mambo yote yanakuhusu, yakiwa ya hospitali yanakuhusu, ya jeshi yanakuhusu, ya barabara yanakuhusu, ya umeme yanakuhusu, ya maji yanakuhusu, ya maradhi yanakuhusu. Lakini wewe ni mtu ambaye huna ujuzi wa yote, lakini lazima hayo yote uamue wewe, lazima hayo yote uyafanye wewe. Sasa inategemea ni kiasi gani sasa wewe mwenyewe umetengeneza mfumo wa ushauri wa kukusaidia kuyatambua. Sisi tulipoingia, tumeingia kwa mfano, tatizo letu kubwa la kwanza, tumeingia na ukame, ukame mkubwa, watu chakula hawana, ukame mkubwa, umeme hakuna. Maana kwanza ndio kubwa la kwanza hiyo, yani ndio unaingia sasa. Naona wakati tunazunguka kwenye kampeni kweli, kila mnapopita ni jua kali kweli kweli. Jua kali kweli kweli. Na tumeingia sisi sasa, nchi haina chakula. Kwa hiyo kwa na watu, sisi tumeshughulika chakula za watu 3,776,000. Na vinginevyo ukiwacha watu wangekufa njaa. Ikawa bahati wakati ule ndio tukawa tuna SGR, wakati ule inaitwa SGR, baadaye ndio ikabadilishwa ikawa National Food Reserve Agency, lakini wakati wa Strategic Game Reserve. Tukawa na tani 200,000, na bahati nzuri Mzee Mkapa alikuwa ameacha kwa pesa za kigeni zilikuwa zilikuwepo na hali ilikuwa nafuu, tukaagiza na chakula kingine kutoka nje, ndio tukaweza kuhakikisha kwamba watu katika kipindi kile tukaweza kuvuka salama. Lakini kuna tatizo kubwa la mgao wa umeme, mgogoro kweli kweli. Haya, tumeingia kwenye mgogoro wa mgao wa umeme. Mnapataje? Ndio ukaona ushauri wao wa mashine za kukodi, ndio nyingine zikatuletea migogoro ya Richmond na nini. Lakini umeme hakuna. Mnafanyaje? Mnaiacha nchi kwenye giza? Sasa katika jitihada za ofa mna makosa yanafanyika huko ndani, tukaingia kwenye mgogoro mkubwa. Tumekaa mwaka mzima, alafu bahati nzuri Mwenyezi Mungu akaja kuleta El Nino. Ikatokea ile El Nino. Nakumbuka nilikuwa kwenye mapumziko wakati wa Disemba Serengeti. Waziri mkuu ananipigia simu sasa, bwana, huku mabwawa yanajaa kuliko unavyotamani. Tukaja tukapata nafuu tena ya kule. Kwa hiyo kweli kama changamoto ya kwanza hiyo ni kubwa kweli kweli, kwamba unapokea urais na unapokea na njaa. Unapokea urais, umeme hakuna. Kwa hiyo hiyo iko hapo. Lakini nasema kila Yaani ukija kusema kwenye umeme tu, lakini ukija kwenye hili kuna changamoto hii na hii na hii na hii. Lakini kubwa sana sisi tulipoanza nayo, tulianza na hiyo problem hiyo kubwa ya njaa na umeme ile aina yake. Na ndio maana pale baada ya uzoefu ule nikasema bwana, hii kumbe hii nani hii akiba ya taifa hii tani 200,000 haitoshi. Ndio tukasema lazima sisi tuiongeze mpaka tufikie akiba ya taifa tani 400,000. Mpaka naondoka tukawa tumeshajenga uwezo wa kiasi hicho. Kwa sababu nasema msipokuwa na akiba mtapata tabu sana. Yaani ingekuwa wakati ule wa Mzee Mkapa hakuwepo na kwenye maghala yale tani 200,000, mfikie mahali sasa mwagize, maana ni nchi nzima ni ukame tu, tumekuwa na ukame ambao Waingereza sema unprecedented. Unprecedented, mazao hayapo tu. Mazao hayapo, natembea wakati ule kule Shinyanga kule, unakuta mtu wameweka viuwele kidogo kwenye juu ya matembe yale. Wakati ule tulikuwa kwenye reli tulianza kwa maana Afrika Mashariki kwamba sasa tutoke kwenye reli hii ya Mjerumani hii. Tuende sasa kwenye reli standard ya kisasa. Tukaendelea na mipango wakati ule, wakati wa Waziri Sitta, wakati ule akaja na mpango ambao twende tukaweke jiwe la msingi, lakini sikuona kama umekamilika sawa sawa. Alisema unajua ni mzuri tufanye kabla uchaguzi. Sema lakini tukianza na kitu ambacho hakikukaa sawa sawa, tutakuja kuwapa matatizo wenzetu wanaokuja. Sema ili tuliache. Na furahi kwamba sasa mradi wa standard gauge umeanza ujenzi. Na walichofanya kwenye awamu hii zaidi ya kile ambacho tulifikiria sisi ni kuweka umeme. Maana sisi tulifikiria kujenga reli ya standard gauge lakini bila umeme. Lakini sasa awamu hii ilichokifanya ni kujenga standard gauge lakini kuweka umeme ambayo ndio inafanya sasa inafanya treni safi iwe na spidi kubwa zaidi. Sababu sisi tukifikia treni zile za diesel tu. Wenzetu wamekwenda hatua moja mbele zaidi ya kufikia treni za umeme ambayo sasa itafupisha sana. Itaongeza kasi ya usafiri na itafupisha sana. Kwa hiyo hili ni jambo lingine ambalo tumelianza sisi, wameliendeleza, lakini wameliendeleza bora zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tumefikiria sisi. Kwa sisi kwa kweli tumelianza kwa maana ya kulifikiria tu, lakini halikuwa hasa kwenye mpango uliothabiti. Wizara hii iliniletea lakini sikuwafiki. Awamu ya tano na awamu ya tano iko poa kabisa, kwamba ahadi na nadhiri ya Chama cha Mapinduzi kwa Watanzania serikali inayatekeleza. Maana haya ndio tuliyokuwa tumesema tunaachia mzigo ambao tunawaachia wenzetu. Kwa hiyo tunasema sasa ni kukuza sekta za uzalishaji mali, kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda vikubwa na vidogo. Zote hizo zinaongeza fursa za ajira, lakini mkazo mkubwa uweke kwenye kilimo, kwenye viwanda ambayo kwangu mimi kwamba serikali hii inatekeleza maelekezo na ahadi ya Watanzania na nadhiri ya CCM kwa Watanzania. Jambo la tatu ilikuwa ni vita dhidi ya rushwa. Na CCM inasema kwenye ilani hii kwamba jitihada hizi za kuinua uchumi, kukuza ajira na vitu gani na maendeleo hizi zitakwamishwa kama hatutafanikiwa katika kupambana na rushwa. Ndio maana ilani inasema serikali inayokuja hiyo tunaagiza kuchukua hatua kali na za haraka kwa wale wote watakaobainika kuendeleza rushwa serikalini na katika sekta binafsi. Pili, kuimarisha vyombo na taasisi zinazohusika na kuzuia na kupambana na rushwa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mahakama maalum kwa ajili ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Hayo ndio maagizo sasa specific ya chama. Sasa napoangalia utekelezaji, Sina shaka kwamba jambo hili linatekelezwa. Ile ahadi na nadhiri ambayo CCM imeiweka kwa Watanzania kuhusu kupambana na rushwa, serikali ya awamu ya tano inaitekeleza kwa vitendo. Mkakati wa mahakama maalum nadhani uko kwenye hatua nzuri. Yanayofanyika kupambana na wale wote wanaendeleza na rushwa, wote sisi ni mashahidi kwa kiasi gani naendelea. Ni tatizo kubwa. Hatutegemei kwamba itakuwa limeisha kabisa, lakini lazima tuonekane tunapambana, na serikali hii imejipambanua kwamba inapambana na tatizo hili. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani wanakwenda na lingine ambalo CCM imesema, pamoja na kupambana na rushwa, serikali zinatakiwa kushughulika kwa ukali zaidi na tatizo la ubadhirifu na wizi wa mali ya umma na matumizi mabaya ya madaraka, ambayo nao tuna ushahidi kwamba serikali inaendelea kutekeleza jambo hili. Kwa maana serikali ukitaka kufanya tathmini, mambo ni mengi ambayo mengi yametekelezwa huko. Nasema hata madaraja hayo, kwa sababu madaraja la Kigamboni limekamilika, tumekamilisha awamu hii. La Kilombero limekamilika. Kilombero ndio katika mawe ya msingi niliyoweka ya mwisho ya daraja la Kilombero. Tuliweka jioni ile. Tuliweka almost usiku. Tuliweka almost usiku ile. Maana wakati tulitua kule kwa helikopta kule Mbuga, Mahenge kule, alafu tukai drive hivi. Nalo limekamilika. Ndio maana sasa kwamba yani mambo ni mengi sana ambayo yamekamilika. Lakini bado tuliyoahidi ni mengi zaidi. Kwa hiyo nasema kwamba inaridhisha tu. Kwa mfano kwenye usafiri wa anga, ya kwanza ni viwanja vya ndege. Tulianza kazi sisi ya kuboresha viwanja vya ndege nchini. Viwanja vyenyewe vya ndege Kigoma, wapi wapi wapi. Na ile kazi tumeanza, vingine tulimaliza katika kipindi changu, na kazi ile inaendelea hivi sasa. Inaendelea hivi sasa. Kiwanja cha Dar es Salaam, jambo kubwa tukasema ni kujenga terminal ile mpya. Terminal ile mpya. Nadhani miongoni mwa mawe ya msingi niliweka ya mwisho ilikuwa ni lile ya kiwanja cha ndege hapo, hasa kinakaribia kuisha. Maana vile vingine tumeweka mawe ya msingi kipindi changu mimi, lakini kazi ambayo unategemea kwamba itakuja kuendelea na wa mwingine. Maana wangeweza kuamua kusimamisha, lakini haikusimama. Imeendelea na kiwanja kile kwa sababu kiwanja tulichokuwa nacho sasa hakina uwezo, terminal yetu ya kuimarisha shirika la ndege. Nimesema Rais jasiri, sisi tumeshughulika sana na ATC, tumetumia pesa nyingi sana za serikali kuendesha ile shirika. Maana ni kama vile unajua shirika la biashara mnaliendesha kwenye bajeti ya serikali. Kazi ngumu kweli. Inafika mahali mnakata tamaa. Maana ni kama vile mahali mnapeleka hela kama vile unachota maji unapeleka kwenye pipa ambayo ni kama limetoboka hivi. Hai kazi haishi. Sasa Jasiri amekuwa rais jasiri, kununua ndege mpya. Kazi kubwa kwa pale sasa hivi ni kusimamia uendeshaji wa shirika la ndege. Maana shirika lile kazi kubwa ni usimamizi. Nakumbuka ile wakati wa Mzee Nyerere ilikuwa na ndege, fikia ndege 14. Lakini zimekwenda zimepungua, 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 zimepungua mpaka tukawa tena hatuna. Kipindi chetu tukanunua hizo nani ATR hizi. Lakini tatizo kubwa pale ni management. Mimi matumaini yangu ni kwamba sasa hivi kwa uwekezaji huu mkubwa ambao serikali imewekeza, pia italitazama swala la management. Kwamba tusipotazama swala la management tutarudi kule kule. Maana tulifika mahali hata mafuta yalikuwa wanashinda kununua. Kwa mnatenga milioni 500 kila mwezi kwa ajili ya ATC kununua mafuta ili ndege ziwe angani. Kuna vipindi ndio maana sio kama ni uwekezaji mzuri, Rais jasiri tunampongeza, lakini usimamizi wa management ya ATC nadhani ndio changamoto kubwa. Mzee Nyerere kaacha ndege nyingi hapa, lakini zimeenda kupunguza mpungua moja, nyingine, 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 Mpaka tukameitwa kipindi chetu tukanaishi sasa kwa ndege za kukodi. Wakati mmoja wakakodi ndege ya Ethiopia Airlines, wakumbuka? Boeing ile ikawashinda kulipa. Ikawa madeni, kila wakati wanasukuma madeni tu serikalini. Kwa hiyo nadhani ni kuangalia management. Otherwise ni rais jasiri, ni uamuzi wa kijasiri. Maneno mengi yamekuwepo, lakini nasema ingekuwa ni fedha mtu ametumia kwa ajili yake mwenyewe, lakini ametumia fedha kununua ndege za serikali. Mimi hata zogo wenyewe hata sikulielewa. Watu unajua unasikia tu. Watu wote duniani hawanunui ndege moja kwa moja. Sasa kwani lazima kama una uwezo wa kununua kwa nini usinunue? Zimenunuliwa ndege, lakini watu wakasema unajua ni uharibifu kununua, watu wote wanakodisha. Kama tuna uwezo wa kununua, kwa nini twende tukakope? Kama tumeweza kununua, unajua kupanga ni kuchagua tu. Ukiamua kwamba bwana sasa nataka kutumia hizi pesa kwenda kununua ndege, zimenunuliwa zipo. Mimi swala kubwa mimi nasema ni management. Nasema la kwanza iko kupambana na umaskini. La pili ni ajira kwa vijana. Maana kuna yale mambo ambayo CCM imeahidi ya kwamba kupambana na umaskini. La pili ajira kwa vijana, kwamba kwa swala la ukosefu wa ajira kwa vijana ni moja ya changamoto kubwa linalolikabili taifa letu, of course dunia nzima. Na nakumbuka watani zetu waligeua wanalisema hili, unajua hili ajira vijana kukosa ajira ni time bomb, time bomb, time bomb. Lakini sina hakika kama walikuwa na majawabu ya kutosha zaidi ya kulizungumza tu, kwa maana ya kujenga dhana kwamba sisi ndani ya CCM hatuna majawabu. Na lakini kwenye ilani ya uchaguzi imelieleza vizuri sana. Na anasema ni tatizo kubwa, na baada ya kupanua kwa elimu ya sekondari na ya vyuo vikuu limekuwa sasa tatizo kubwa la wasomi kutokuwa na ajira. Maana zamani ilikuwa tatizo la darasa la saba, sasa limekuwa tatizo sasa la waliomaliza sekondari na waliomaliza vyuo vikuu. Kwa nini ilani ilikuwa inaagiza serikali yake kufanya? Kuanzisha viwanda katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Maana nataka niwasomee ili mjue jitihada za kulipatia ufumbuzi tatizo la ajira nchini zitaendelezwa. Kipaumbele kitakuwa katika kukuza na kuanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa vilivyo na uwezo wa kuajiri watu wengi. Kwa sababu unaweza ukawa na viwanda vya teknolojia ya kisasa vinavyotumia robot. Ukawa na kiwanda kikubwa kweli, lakini humo ndani ukiita watu wanaofanya kazi ni kidogo, wanaofanya kazi ni mashine tu. Lakini ilani inaagiza hivi. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba wanapowasiliana na wale wanaojenga viwanda hili wanalizingatia hili. Maana unaweza kuzungumza tumejenga viwanda 1000 lakini wameajiri watu wangapi? Unaweza kujenga na viwanda 1000 wakaajiri watu 2000 tu. Ujue kuna tatizo la aina ya teknolojia iliyochukuliwa. Maana ama ni capital intensive or labor intensive. Na hapa CCM inachoitaka serikali yake iwe na viwanda ambavyo vinaweza kuajiri watu wengi. Maana yake ni kwamba iwe ni labor intensive technology iwe adopted. Sasa hili nimekuwa ni kama unataka kusema kitu signature, yani ni signature project platform ya rais hii toka ya campaign. Kwenye mkutano wetu kule pale Ikulu pale kabla siku ya campaign, mambo gani kutilia mkazo na kwenye CCM, na akasema Tanzania Magufuli, Tanzania ya viwanda. Na hili limepata msukumo mkubwa, linatekeleza ilani hii ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tushughulikie na tatizo la ajira la vijana. Hakuna namna, lazima tukazanie viwanda. Viwanda vikiongezeka ndio utakapoweza kuajiri vijana wengi. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba serikali inafanya vizuri. Serikali ya awamu ya tano inatekeleza vizuri ilani ya uchaguzi. Mie mwenyekiti ambaye nimemkabidhi ilani na niko poa kabisa. Hii maneno haya Midomo imeumbiwa kusema, haitaacha kusema. Mimi siku moja simtaji mbunge mmoja wa upinzani. Kamuuliza, lakini hii, rafiki yangu mmoja. Kaambia, lakini hivi nyinyi mbona kila kitu tunachokifanya sisi kibaya sana, kwani sisi hatujui? Tunajua. Lakini tukikaa na kuwasifia watu watauliza kwa nini tuko upande huu? Anasema kwa nini sasa tuko upande huu? Kwa hiyo hata mkijenga barabara tunatafuta pale kwenye shimo. Sasa barabara ile imejengwa, barabara ile imejengwa lakini ile kona wameikosea, magari yanapinduka sana pale. Mimi nasa kitu kikubwa ni kutambua kwamba kuna kitu tulichoahidi wananchi. Kiwaongoze, tutimize ahadi zetu. Tukitimiza ahadi zetu hakuna mtu akutunyoshea kidole. Unajua ndio point kwanza, hata mimi wasema wanajua nani? Hizi hili halipo, hili halipo, kamba hilo ni lako wewe. Lakini kwa nilioahidi mie ni haya. Siku haya watigiza. Wanakwenda vizuri, wabaki na msimamo huo kuendelea nao vizuri mbele. Changamoto haziishi, kila siku zinajitokeza. Na naridhika tu na dhamira iliyokuwepo ya rais mwenyewe, ya serikali yake,